Hii ni Mtoro TV.
A'udhu billahi samiin alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una alkiram, ikhwan zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhanahu aliposema warafa'na laka dhikiraka. Ikhwani, ama anwani yangu leo hii inaitwa ilaji marad barkanus au shalali arruash, sema kutibia maradhi ya barkanus, au tunaweza kusema pia kutibia maradhi ya stroke au maradhi ya kupooza katika hali za namna hiyo. Yarhamukumullah, Mwenyezi Mungu akurahimuni, akufanyieni wepesi, akuondosheni maradhi, akuondosheni mitihani kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala, kwa sababu maradhi sio jambo jema. Maradhi sio jambo jema, kwa maana mtu anapougua anadhoofu hali yake, na mambo mengi sana huwa tunasema yanaharibika. Alikuwa na mipango kadha wa kadha angeweza kuyafanya, lakini kwa sababu ya maradhi hafanyi tena. Alikuwa na shughuli zake kadha wa kadha angeweza kuzifanya, lakini kwa sasa hana uwezo tena kuzifanya shughuli hizo. Alikuwa ni mwongeaji mzuri, lakini kwa sasa hana uwezo tena wa kuongea. Ingawa maradhi ni moja ya upendo wake Mwenyezi Mungu kwa mja wake, na unapoumwa pia ni thawabu pia wapata vile vile, ingawa hakuna mtu anayependa hiyo hali, ni jambo zuri kwa Mwenyezi Mungu, lakini kidunia inakuwa ni mtihani. Ikhwani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuelekeza dua za aina mbalimbali kuweza kuondosha maradhi katika miili yetu, na sisi Nyumba ya Tiba na Dua tunatibia kwa dawa kama hizi za kuweza kuondosha tatizo la barkanus, tatizo la kupooza kwa viungo vya mwili wa mwanadamu. Kwa tunamfanyia dawa hii kwa kunywa, lakini tutampatia na mafuta ya kuchua sambamba. Wakati anaendelea kutumia dawa yake, wallahi utaona majibu yaliokuwa mazuri. Na kwa sababu ni jambo la kimaradhi, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ametueleza katika kitabu chake kitukufu cha Qur'ani kwa namna gani ambavyo tunaweza tukamuomba akaondosha sua, yani yale matatizo. Lakini pia akatuelekeza namna gani ya kumuomba, na yeye yupo karibu kiasi gani, kiwango gani kwetu sisi kwa kuweza kujibia dua zetu na kuponya maradhi yetu. Na wewe unapoumwa usijione kwamba wewe ndiye wa kwanza katika dunia hii kuumwa. Wapo watu wengi sana walioumwa maradhi mazito. Lakini pia unapoumwa haimaanishi kwamba wewe ndio umemchukiza sana Mwenyezi Mungu. Wapo waja wema wema kabisa kwa Mwenyezi Mungu na bado wameugua maradhi mazito. Kwa hiyo kuugua haijalishi wewe ni mcha Mungu ndio huwezi kuugua, wala haijalishi kwamba wewe ni kafiri ndio uweze kuugua. Maradhi yenyewe yatakuja tu, ni kadari ambazo anakadiria Mwenyezi Mungu kwa mja wake.
Nabii Ayubu alayhi salam alipata kuugua maradhi mazito na ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipata kuugua maradhi mazito na ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Lakini yote haya yakatuonyesha silsila, namna gani ya kuondosha maradhi. Nabii Ayubu aliweza kuondosha maradhi kwa kuomba dua. Sema rabbi anni massani shaitan binusubi wa adhab. Lakini pia anasema Allah, wadhkuru abdana Ayub idh nada rabbahu anni massani shaitanu binusubin wa adhab. Unaona? Tena Mwenyezi Mungu anataka tujifunze dua ya Mtume Ayubu alayhi salam. Mwenyezi Mungu anamwambia Bwana Mtume wakumbushe ulimwenguni kote kuhusiana na mtume wetu Ayubu alayhi salam alipoinua mikono na kumwomba Mwenyezi Mungu akisema, ewe Mwenyezi Mungu, mimi nimepatwa na shetani, shetani ambaye wewe umemsalitisha kwangu mimi. Mwenyezi Mungu naomba uniondoshee. Na Mwenyezi Mungu akamjibia dua yake. Lakini kabla ya kumjibia dua yake, Allah akamletea dawa. Ile dawa atakapoitumia na ndipo na majibu yatokee hapo hapo. Dawa yenyewe ni ipi? Anasema urkud birijilika hadha mughtasalun baridun wa sharab. Sema wafasiri wa Qur'an wanasema katika aya hii kunapatikana maji chumvi na maji matamu. Maji chumvi akakoga, maji matamu akanywa, sambamba na dua aliyokwisha kuiomba na kuponywa hapo hapo akapona. Hivi ndivyo inatakiwa tuwe, tumwombe Mwenyezi Mungu kwa dua, tujitibie kwa dawa. Na ndio maana sisi tunaitwa nyumba ya tiba na dua. Lakini pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipatwa na maradhi, akaletewa dua, maneno maalumu akiyasema maradhi yale ya kichawi yatamuondoka. Sawa? Lakini pia Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala katuelekeza mimea kwamba ni kwa ajili yetu sisi wanadamu na wanyama wetu. Asema mataan lakum wali an'amikum, kwamba vimeavyo ardhini ni kwa ajili yenu ninyi wanadamu na wanyama wenu. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema likulli dai dawa, asema kila ugonjwa unao dawa yake, na ugonjwa unapopatiwa dawa yake vyema kabisa, basi ugonjwa huo unapona kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Leo nakufikishia dawa hii inaitwa Barkanos. Ni dawa ya kutibia tatizo la shalal, kupooza au stroke katika hali za namna hiyo. Na tatizo hili la kistroko la kupooza lina pande mbili. Kuna kupooza kwa maradhi ya kibiolojia au maradhi ya kisayansi. Lakini aina ya pili ya maradhi ya kupooza ni maradhi yanayosababishwa na mashetani au uchawi. Sasa tunaposema maradhi ya kibiolojia au maradhi ya kisayansi, maana yake tunakusudia ni yale maradhi yanayoweza kutibika hospitalini, kwamba kupooza huku kunaweza kutibika hospitalini, au sababu iliyompelekea mtu huyu kupooza, kupata stroke, ni sababu hata hospitalini zinaweza kutibika. Ndio maana tunasema ni maradhi ya kibiolojia au maradhi ya kisayansi. Na tunaposema ni maradhi ya kichawi au maradhi ya kishetani, kwa maana ni mambo ya giza tena hayo, kwa sababu mambo ya mashetani na uchawi hayawezi kutibika hospitalini katika hali za namna hiyo. Sasa basi, mtu amepatwa na stroke, iwe ni ya kichawi, iwe ni ya kisayansi, dawa hii inafanya kazi. Wapo watu waliopooza midomo, waliopinda mikono, wanatembea yuko katika hali za namna hii, au miguu unakuwa ile katika hali za namna zote. Kwa zote, tumrejee Mwenyezi Mungu, tumuombee dua na tumpatie dawa kwa huruma yake Allah tabaraka wa taala. Kitaalamu wanasema mambo haya ya kupooza yanaanzia katika ubongo, baada ya mambo kadha wa kadha kutokelezea katika ubongo, zile nawati Qaidati fi dimagh, zinapokuwa zimeleta shida katika ubongo, basi huleta tatizo hili la kupooza. Basi jitahidi, naambie tu Sheikh Khamis Suleimani, na mimi nataka dawa hiyo ya kuondosha tatizo la kupooza. Wallahi tutakusaidia kwa uwezo wake tabaraka wa taala. Na tatizo hili la kupooza huwa linaanza kwa watu wenye miaka ya mbele mbele huku, miaka 50, 50 min al-umri. Mtu kufikisha miaka 50 na kuendelea ndio wapo kwenye hatari kubwa kabisa la kupatwa na tatizo hili la kupooza. Na ni asilimia 10 tu ya watu wanaopatwa na kupooza kuanzwa na tatizo hilo wakiwa katika hali ya udogo. Ni 10% tu katika jamii, lakini 90% ni watu wazima. Dalili zipo nyingi sana za mtu kupatwa na tatizo hilo la kupooza, kama vile yusibu lyadaini wa baadhi ajzai jismi al-ukhra, kama vile kuanza kupooza mikono na baadhi ya viungo vya mwili vingine. Akiwa amelala anashindwa kuinuka vyema, anakuwa anaweweseka. Kufanya kazi kwake kunakuwa hakuko vizuri. Utembeaji wake unaanza kuwa wa hafifu, utendaji hata ule zile harakati zake yani kunakuwa ni kudogo sana. Lakini pia yapo mambo mengi sana ambayo hupelekea shida hizi. Kulingana na muda, nipende kuambia dawa yetu ya Barkanos inapatikana. Mimi Sheikh Khamis Suleimani na nyumba ya Tiba Lam, na wewe ulioko mikoani, wilayani, basi tuambie wapi ulipo, tutakufikishia dawa yetu hii inaitwa Barkanos. Yani ukisema tunataka Barkanos nitakupatia. Na hii dawa ina chupa zake 5, ina wenziwe hii, sio peke yake hii, ina wenziwe watatu, wenziwe wanne, na hii inakuwa ni ya 5. Halafu kuna mwenziwe mwingine ambaye ni ya mafuta kwa ajili ya kumchua. Ama jambo la dua sasa kuja kumwombea itakuwa sasa ni khiari yenu ninyi, yani ile dua ya mubashara ya moja kwa moja. Sasa kama mtataka mfikishe ofisini inakuwa ni vizuri tukawa tunamfanyia dua, lakini pia hata mlioko mbali pia tunaweza kufanyieni dua, ingawa hata hizi dawa zetu bado pia zina maombi yake kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kabla hatujaingia katika utengenezaji wa package yake tunajikusanya sisi sote nyumba ya tiba na dua kwa ujumla wetu, na kila mmoja kumlilia Mwenyezi Mungu na kusemea kwake Allah Tabaraka wa Taala. Basi kila mmoja atakayeweza kuipata hii dawa ikamfae kwa uweza wake Mwenyezi Mungu. Ikhwani, nikukaribisheni pia nyumba ya tiba na dua. Sisi tunatibia, lakini pia tunaomba dua. Kwa hiyo kwa wewe ambaye una haja ya kufanyiwa dua, ya kuombewa dua, au ndimi zetu zikusemee mbele ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, basi karibu, tutakufanyia hivyo na Mwenyezi Mungu atakurahimu inshallah. Na nikuage kwa siku hii ya leo kwa kusema dumu fi riayatillahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.